Leo tunaanza kuadhimisha siku kuu tatu za Pasaka, yaani Ijumaa inayoanza na Alhamisi jioni, Jumamosi na Dominika. Leo ni Alhamisi Kuu. Padri Ivan Rugabera yuko hapa kutueleza ni nini hasa kinatokea, kinatendeka au kinachoipa maana zaidi siku hii ya leo.
Leo wapendwa, tunaadhimisha siku ya Alhamisi Kuu, ambapo katika siku ya leo tunakumbuka mambo kadhaa. Siku hii inatufungulia tafakari ya fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Siku ya leo tunaadhimisha katika fumbo kile tutakachoadhimisha kesho Ijumaa Kuu, yaani Kristo kujitoa mwenyewe kwa ajili yetu. Katika siku hii tunaadhimisha mambo makuu matatu. Kwanza, kuweka kwa sakramenti ya Ekaristi, kuwekwa kwa sakramenti ya daraja takatifu, lakini pia kuwekwa kwa amri mpya ya mapendo. Mambo haya kwa namna ya pekee yanagusiwa na masomo haya ambayo yanatuongoza.
Kumbe katika siku hii ya Alhamisi Kuu mambo makubwa matatu yanaadhimishwa. Jambo la kwanza ni kuwekwa kwa Ekaristi Takatifu, la pili ni kuwekwa kwa sakramenti ya daraja takatifu la upadri, na tatu kuwekwa kwa amri ya mapendo. Sasa padri anakwenda kutueleza kwa kina juu ya kuwekwa kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu.
Kama tunavyosikia au tunavyosoma kwenye somo la pili kwamba Kristo katika usiku ule aliyotolewa alitoa mkate na kugeuza mwili wake na pia kikombe cha divai kuwa damu yake, akiwaamuru mitume wake kufanya hivyo kwa ukumbusho wake. Kristo aliutolea mwili wake na damu yake misili ya mwanakondoo yule aliyetolewa kwenye somo la kwanza kwa ajili ya kuwakomboa wana wa Israeli kutoka utumwani, lakini yeye anatolea mwili na damu yake kwa ajili ya kutukomboa kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Kila mara katika misa takatifu maneno haya hurudiwa na kumfanya Yesu mwenyewe kushuka katika maumbo haya dhaifu ya mkate na divai. Kwa kweli huu ni wakati ambapo mbingu na dunia hukutana katika kutolea sadaka ya Kristo mwenyewe. Kwa maneno haya Kristo aliweka rasmi sakramenti ya Ekaristi, yaani mwili na damu yake kwa ajili ya uzima wetu, kama tunavyosoma kwenye Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 54, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Ekaristi Takatifu ni kiini na chemichemi ya maisha yote ya Kikristo. Kumbe tunapojiongea meza ya Bwana, tunapoenda kupokea Ekaristi Takatifu, tunapaswa tuwe ni watu ambao tumejiandaa, tumefanya maandalizi ya kina ili tuweze kupata neema zinazokusudiwa. Lakini wengi wetu tumekuwa tukipokea Ekaristi Takatifu kwa mazoea, huenda labda ni kwa kutokujua, lakini pengine ni kwa kukosa imani. Sasa padri anatueleza juu ya faida zinazopatikana kwa Mkristo aliyejiandaa vizuri kupokea Ekaristi Takatifu.
Na mara nyingine labda mtu anaweza akawa hajui kwa nini au kuna faida gani ya kupokea Ekaristi Takatifu. Mkristo anaweza kujiuliza, hivi kuna faida gani ya mimi kupokea Ekaristi Takatifu? Kadiri ya Katekisimu ya Kanisa Katoliki zipo faida nyingi, ila nitawashirikisha zifuatazo. Kwanza, ulinda na kuongeza neema ya utakaso iliyo uzima wa roho zetu. Neema ya utakaso ndio inayomfanya mtu awe mtakatifu, awe na urafiki wa Mungu ndani yake, awe mkamilifu. Kumbe unapokomunika kwa kujiandaa kwa imani kubwa, neema hiyo ndani yako inaimarika, inakuwa zaidi. Utaondolea dhambi ndogo ndogo na kupunguza hatari ya kutenda dhambi kubwa. Kumbe tunapokomunika wapendwa, zile dhambi ndogo ndogo zinaondolewa, lakini pia inatusaidia kutuepusha na mielekeo ya kutenda dhambi kubwa. Tunapokomunika pia tunapata bidii na nguvu ya kutenda mema. Kumbe Ekaristi ni kama injini. Ekaristi ni kama mafuta kwenye chombo cha moto. Kumbe Ekaristi kwetu inatupa nguvu ya kuyajua yaliyo mema, ila zaidi sana nguvu ya kuyatenda hayo yaliyo mema. Lakini pia huleta umoja wa kanisa. Tazama, tunakuja kutoka kule, toka kule, toka kule, watu tusiofahamiana, watu mbalimbali, sote tunapokea Ekaristi ile, tunafanyika kitu kimoja, tunafanyika mwili wa Kristo. Ekaristi Takatifu si kwamba tu ni sakramenti, bali pia ni shule ya upendo, kwani katika Ekaristi tunaona jinsi Kristo anavyotupenda, anajitoa kabisa kwa ajili yake. Lakini pia ni shule ya msamaha. Katika Ekaristi tunaona Kristo anatupatanisha na Mungu Baba. Ni shule ya kujali, ni shule ya sadaka na shukurani. Kumbe yeyote anayepokea Ekaristi Takatifu anapaswa kuakisi sifa hizi katika maisha yake, na haya ndiyo maisha ya Kiekaristi. Kumbe yule anayepokea Ekaristi anapaswa kuwa mtu wa upendo, kuwa mtu wa msamaha, kuwa mtu wa kujali, kuwa mtu wa sadaka, kuwa mtu wa shukurani. Hii itamuonesha kabisa kwamba amekuwa kile alichokipokea. Na niwaalike Wakristo, tunapopokea basi tukayatende hayo, watu watuone kabisa kwamba kwa hakika tumempokea Bwana wetu.
Leo pia maeneo mengi ni siku ambayo inaaminika ni ya kuwapongeza mapadri kwa sababu wanakumbuka kuwekwa kwa sakramenti hii ya daraja takatifu. Sasa padri anatueleza kwa kina pia juu ya kuwekwa kwa sakramenti hii ambayo inafanyika ndani ya adhimisho hili la Alhamisi Kuu.
Leo pia tunafanya hiyo kumbukumbu au maadhimisho ya kuwekwa sakramenti ya daraja. Wapendwa, kwa maneno tuliyoyasikia kwenye somo la pili, Kristo anapoambia fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi, aliweka daraja ya upadre na kuwapa uwezo wa kugeuza mkate kuwa mwili wake na divai kuwa damu yake. Tuweza kujiuliza padri ni nani? Padri hutwaliwa kati ya watu kwa ajili ya watu kwa mambo ya muhusuyo Mungu. Amewekwa wakfu kumwakilisha Kristo na kuitumikia kanisa kwa mahubiri, kwa kuhubiri neno la Mungu, kusimamia na kugawa sakramenti, lakini pia kuwaongoza waamini, sio kwa maneno tu, bali hata kwa matendo yake. Padri kwa kweli ni daraja. Daraja hili linamfanya asimame mbele ya Mungu badala ya watu na mbele ya watu badala ya Mungu. Wajibu huu kwa undani kabisa wa kumshusha Kristo na kumwakilisha Kristo sio wajibu mdogo, ni wajibu mzito ambao mapadri katika binadamu wao dhaifu Mungu anawachagua kuwaweka wakfu na kuwatuma. Tukitambua hilo, tuwaombee, tusiwanyoshee vidole. Tuwapongeze wanapofanya vizuri, tuwakosoe kwa upendo mkubwa, tuwape matumaini wale wanaoonekana kukata tamaa, tuwatunze, tuwaheshimu na kuwalinda. Tuwapokee kama zawadi ya Mungu kwetu na tuwaombee waweze kuwa waaminifu katika wito wao. Tuwatengenezee mazingira mazuri ya kufanya kazi yao. Tutakapofanya hivyo, tutakuwa tunarahisisha au kuweka mchango wetu katika uinjilishaji na kazi hiyo ya Mwenyezi Mungu.
Jambo la tatu ambalo pia ni muhimu katika maisha yetu ya kila siku ni kuishi amri mpya ya mapendo ambayo Kristo mwenyewe alitupatia. Padri anatueleza kwa kina juu ya amri hii ya mapendo.
Kingine tunachokiadhimisha ni hiyo amri mpya ya mapendo. Yesu katika Injili tunaona akijitosa kufanya kazi ya mtumwa, kuosha miguu wageni. Kwa kweli katika nchi ya Uyahudi ni nchi iliyojaa vumbi kali, na hivyo miguu ilijawa na vumbi na joto kali iliyopelekea harufu iliyotokana na jasho kuchanganyika na vumbi miguuni, kwani walivaa viatu vya wazi, hivi tumezoea kuita makubazi. Na hivyo ulikuta miguu yao ni michafu, ina vumbi, imetokwa jasho. Na hivyo walikuwa na utaratibu kwamba pale kwenye mlango kabla ya kuingia ndani aliwekwa mtumwa ambaye alikuwa na kazi maalum ya kuwaosha miguu wageni wanaoingia nyumbani. Na hii kwa kweli ilionekana ni kati ya kazi duni kabisa kwao. Yesu anaonyesha mfano wa upendo unaojikita kwenye kuwahudumia wengine. Anatoka chakulani, anajifunga kiunoni, anashuka na kuwaosha mitume miguu yao samahani. Katika ulimwengu huu uliojaa ubinafsi, ukatili, chuki, hasira, visasi, Kristo anatutaka sisi tuwe chachu ya upendo na huduma. Yesu leo anatupa changamoto. Je, ni mara ngapi tumekuwa watu wa huduma?
Na ni kwa kiasi gani tumewahudumia wenzetu? Katika kipindi cha Kwaresma tulialikwa kuwahudumia wahitaji na wenye shida mbalimbali. Je, huo wajibu tumeutekeleza kwa kiasi gani? Je, katika maisha yetu ya kila siku tunadhihirisha hilo? Tunapokutana na wenye njaa, walio uchi, walio kifungoni, wenye kiu, waliokata tamaa, wenye mashaka na hofu, wazee, wagonjwa, walemavu, yatima, wajane, wenye msongo wa mawazo, familia zilizosambaratishwa kwa chuki na mazingira mengine kama haya. Je, ni upi mtazamo wetu? Ni upi mchango wetu kuwatoa hawa katika mahangaiko hayo? Kristo anatualika leo katika nyakati kama hizi, ndizo nyakati za kushuhudia Ukristo wetu. Tunaalikwa kupiga hatua mbele, kunyoosha mkono, kuwahudumia katika upendo. Kristo mwenyewe anajitoa kama kipimo na kielelezo cha upendo huo anaposema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile mimi nilivyowapenda ninyi. Anatufundisha kwamba upendo huu anaoleta yeye sio upendo wa masharti, ni upendo wenye gharama zake, na hivyo anataka tujifunze gharama hizo kutoka kwake. Haya matatu ndiyo yanayoazimishwa katika Alhamisi Kuu. Tumuombe Mwenyezi Mungu mwenyewe atujalie kuingia katika tafakari hii, tukifungua mioyo yetu kuwa tayari kutafakari juu ya hiyo Ekaristi Takatifu, kuwa tayari kutafakari juu ya sakramenti ya daraja, lakini pia kuwa tayari kutafakari juu ya amri mpya ya mapendo. Na walika tuyatafakari mafumbo haya kwa moyo na tusiyaazimishe tu kwa mazoea. Tuyaelewe kwa moyo ili yaweze kuzaa matunda mema na mengi katika maisha yetu ya kila siku, na watu watakapotuona waweze kujua kwa hakika hawa ni Wakristo wa Katoliki. Asanteni na watakia wakati mwema.
Ni matumaini yetu kuwa umejifunza mambo mengi kuhusiana na Alhamisi Kuu. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Wana wa Mungu. Niliyekuongeza kipindi hiki ni mimi Frateri Yohana Makoe Makonge wa Jimbo Katoliki la Musoma, na ambaye ametusaidia kutupa tafakari hii ni Padre Ivan Rugabera wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.